Amen, amen. Nitaomba tena usalimie jirani, umwambie Mungu anafufua. Sasa umwambie hivi, leo Mungu atafufua vyenye vilikufaka zamani. Leo Mungu atavifufua. Amen. Bado tuko ndani ya ile ile mada, lakini ile verse tuko na exploiter tutaiendelesha kesho. Nimesikia kuna fasi, kuna mahali Roho ananipeleka leo. Amen. Kuna ufufuko fulani tutagusia leo, alafu kesho tunaendelesha ile historia ya Elisha na yule mtoto wa mwanamke Mshunemi ambaye alimfufua. Tutasoma sana une fois pour toutes juu itupermettre tutembee mzuri mu mafundisho ya leo. Tutasoma andiko tano na nitaomba kukuwa kutusomea. Mie nazijua mkichwa, lakini ndaomba mtu mmoja achukue microphone atusomee zile andiko tano. Andiko ya kwanza ni andiko ya Luka sura 7 mstari wa 18 kushuka mpaka 22. Kumbe biko naandika, acha niziseme zote limoya. Andiko ya pili iko Yohana 11 43. Andiko ya kufuata iko Yohana 1 26 mpaka 29. Ya tatu ile. Andiko ya ine iko Luka sura 10 mstari wa 38 kushuka pale mwisho mpaka 40 nafikiri. Alafu andiko ya mwisho Mathayo 27 52. Karibu kwa msomaji. Tunaanza na Luka 7. Luc chapitre 7 verset 18 à 22.
Tunasoma katika Injili ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura zake 7 mstari wake wa 18 hadi 22.
Ndio. Ndio.
Kama uko hapa leta amen na tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando.
Ndio. Aha.
Wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hao wote.
Ndio.
Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Ndio. Ndio. Aha.
Nao walipofika kwake walisema,
Wakajibu nini?
Yohana Mbatizaji ametutuma kwako
Pale wanaendea Yesu. Ndio.
akisema, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Ndio. Aha.
Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona.
Ndio. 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 Ndio.
Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamwelezee Yohana
Akawaambia nini? Mwambie Yohana Mbatizaji hivi,
hayo mliyoyaona na kuyasikia.
vyote vyenye mumeona mimi nafanya na vyenye mumesikia, njoo mubebee Yohana.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, Wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiri habari njema.
Aha. Ndio. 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 Ndio.
Amen.
Amen. Tushangilie juu ya ile usomi wa neno. Alafu tusome haraka haraka zile zingine juu tudekole mara moja.
Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Yohana Mtakatifu, sura yake ni 11:43.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaleta usomi kwa jina la Yesu.
Amen.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Yesu ule. Ndio.
Amen.
Amen. Andiko ya kufuata
Andiko ya kufuata Injili ya Yohana
26 mpaka 29.
1:26 mpaka 29. Tunaleta usomi kwa jina la Yesu.
Amen.
Yohana akawajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza kidamu ya kiatu chake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo yalifanyika huko Betania, ngambo ya Yordani, alikokuwako Yohana akibatiza mwana kondoo wa Mungu.
Ndio.
Siku ya pili,
Rudia 29 pale.
mwisho ni 26.
29 njoo malizie.
Asante sana. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ndio.
Amen.
Amen. Andiko ya tatu.
Luka 10 mstari wake wa 38 kushuka.
Ndio.
Tunaleta usomi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja.
Ndio.
Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake.
Martha Ndio.
Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake.
Mariam. Ndio.
Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi wingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu?
Ndio.
Basi mwambie anisaidie.
Ndio.
Bwana akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungo lililo njema ambalo hataondolewa.
Amen.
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 Shairi ya mwisho, Injili ya Mathayo 27:52.
Ndio. Ndio.
Makaburi yakafunuka,
Makaburi yakafunguka,
ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
miili mingi ya watakatifu ikainuka.
Amen.
Amen. Tushangilie sasa mzuri juu ya usomi wa neno. Kadiri unashangilia, Mungu atende mema kwa maisha yako. Mungu anafufua. Bible tumesema ina ufufuko 11 ambazo zimeishaka timilika ni 10. Ya kwanza ni ya Elia, alimfufua mwana wa pekee wa yule mjane wa Sarepta. Ufufuko ya pili ni ile ambayo tuko nazungumzia kila leo. Elisha alimfufua yule mwana wa mwanamke Mshunemia. Ufufuko ya tatu iko ndani ya Wafalme wa Pili sura 13, pale ambapo Elisha alikuwa amekufa, kisha mwaka mmoja wajamaa fulani wako naenda zika, bakakutanana na kundi ya maadui njiani. Kwa kuokoa maisha yao wakatupa maiti walikuwa nayo, nayo ikienda angukia mifupa ya Elisha na ikafufuliwa.
Ufufuko ya ine ni ufufuko wa kwanza ambayo Yesu alifanya. Ni ufufuko wa binti ya Yairo. Marko sura 5:25 mpaka 35. Na Luka sura 8:44 kuendelea. Pale ambapo Yesu aliingia nyumbani mwa Yairo akawatosha watu wote nje, akabaki tu na Petro, Yohana na Yakobo na wazazi wa yule na mzazi wa yule mtoto binti. Kisha akamzungumzia kwa lugha ya kwao akisema talita kumi. Ufufuko ya tano ni ufufuko ya mwana wa pekee wa mjane wa Nain. Luka sura 7 mstari wa 12 hadi 16. Ufufuko wa sita ni ufufuko wa Lazaro. Yohana 11. Ufufuko wa kufuata ni ufufuko wa watakatifu wote wa Agano la Kale. Yesu alipokuwa msalabani akapiga lalamiko na makaburi yakafunguka, mili ya watakatifu ikaonekana kama vile tumesoma. Ufufuko ya kufuata ni ufufuko ya Yesu peke yake. Alizikwa siku ya tano akafufuka siku ya Mungu asubuhi. Amen, amen. Sasa alikuwa anasema atazikwa kisha siku ya tatu anafufuka. Si ndio vile alisema? Kwa kuhesabia ya kawaida ukiona alikufa vendredi magharibi akafufuka dimanche asubuhi. Mkuhesabia ya kawaida hakuenezaka siku tatu. Kutoka vendredi mpaka dimanche si ni 2 jours. Hii kimya naogopesha. Si ni 2 jours. Sasa siku ya tatu ilitoka wapi? Juu hapashwe danganya. Tena kwa Waebrania mpaka uhesabie magharibi na asubuhi ndio siku moja inahesabiliwa. Sababu Mwanzo 1:1 Biblia inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi na ikawa siku ya kwanza. Maana kama hakuna magharibi na asubuhi hakuna siku. Sasa Yesu anazikwa. Anazikwa ilikuwa ni siku ya tano. Kwa Waebrania kwanza Biblia inaitémoigner bien seme ilikuwa siku ya maandalizi ya Sabato. Japo maandalizi ya Sabato kwa Waebrania ni vendredi. Juu samedi ndio ilikuwa siku ya Shabbat, ya Sabato. Kisha siku ya kwanza ya juma kulingana na kalendari ya Waebrania, Yesu akatoka mzima kati ya wafu. Swali kubwa ni hii, alizungumzia siku tatu. Sasa yeye anaishi mkaburi siku mbili. Siku ya tatu ilitoka wapi? Mungu iko stratégie. Na utaangalia bien, siku ya Yesu alifufuka, beba alikuwa anachunga kaburi, walikuwa nalala. Juu ya nini? Juu balijiattendre que huyu jamaa alisema kisha siku tatu atafufuka. Manake dimanche habakuwa najua kama atafufuka, ndio maana balilala. Banajua atafufuka lundi. Kumbe Mungu alileta siku yenye iko prophétique. Ile vendredi selienea 12 heures. Maandiko nasema giza ikajaa juu ya uso wa nchi. Or giza ikikuya manake na annonce siku ya mpya. Giza ikakuya mpaka 15 heures, giza ikatoweka, nuru ikatokea tena. Boba kawaza ni phénomène normal, kumbe mcalcul ya Mungu siku moja imepita déjà. Samedi ikakuwa deuxième jour, dimanche asubuhi ikakuwa troisième jour. Wakati maadui liko na lala, aseme lundi ndio atafufuka, dimanche akatoka katikati ya wafu. Nataka niambie mtu moya mwenye alikuwa anachunga mabaya yako atalala usingizi Na Mungu atakutosha mzima. Mwenye alikuwa anachunga kazi yako iharibike atapigwa usingizi ya kiroho na Bwana atafufua kazi yako. Vile vile Yesu haiko katikati ya wafu, na wewe ndio vile utatoka katikati ya wafu. Anayeamini anipe amina zaidi ya jirani, na ivae mwili kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Ufufuko ya kufuata ni ufufuko ya Tabita Dorcas. Tunajua kama inazungumzwa mzuri vile Petro alimfufua Dorika. Na ufufuko ya kufuata kuzidishatimilika ni ufufuko ya ndugu mwao wa kulala mingi na biko na ubiri. Paulo iko na ubiri ya ajabu sana. Eutiko alikuwa anaikala kudirisha. Uniambie mahubiri ya utamu, mejamaa iko na roho ya mauti kamwambia kuya kuya kuya, akawaza ni usingizi ya kawaida, akapinduka ku etage chini, mwili yote kasagika. Mungu tu akaonea Paulo huruma, kaona kameme. Kwanza ingekuwa dunia leo wangesema Paulo anasakrifie Eutiko. Bufrime na mutesa, ndio maana amesakrifie kijana wa watu. Ndio Paulo akashuka akaita Mungu kwenye mwili ilikuwa imepondekana. Mungu ni wa ajabu, kila nyama ikarudia. Mtu akabakia tu na damu ya bila kilonda. Donc unaona damu, munalumia sio nagusa, hakuna kilonda yoyote, amefufuka. Njoo ufufuko zishatimilika zile. Na ya 11 tuko na ngoya ni ile ya watakatifu wanaokufa katika Kristo. Ile tulizungumzia, Paulo akadanganyika akasema kwa wale waliokufa msijiswali mingi, kwa sababu wale watafufuliwa kisha parapanda kulia, na sisi tulio hai. Paulo akadanganya se naye atakuwa mwenye biko hai, sasa iko na chunga naye afufukake. Yali wazaka Yesu atakuya na angali mzima. Kumbe Yesu atakuyaka na mimi na wewe, samu hata na sisi tutakuwa tuishakufa zamani. Yesu angekiaka yeye ile wakati na hatuyaamini Yesu aetu vraiment. Bwana Yesu asifiwe. Leo sasa kwenye roho amenipeleka ni hapa, ni juu ya ufufuko ya Lazaro. Sasa ni swali, kwa nini Yesu alilia kukaburi ya Lazaro juu amfufule, lakini kifo ya Yohana Mbatizaji haikulilisha Yesu? Njoo message mimi natazungumzia, maana ni swali. Mzee, Yesu alililia Lazaro, lakini hakulilia Yohana Mbatizaji. Na ukisoma maandiko Luka 1:36, Yesu ni binamu yake na Yohana Mbatizaji. Bundugu ya propre ya kweli. Gabriel iko naambia Maria hivi, utabeba mimba. Sa discussion zinakuwa mingi. Malaika anamwambia kivuli cha Bwana kitakufunika na utachukua mimba kwa nguvu za Roho wa Mungu. Kisha akamwambia Maria, yapita miezi 6 ndugu yako Elizabeth naye iko na ngoya kumzaa mtoto. Kama Elizabeth ni ndugu yake na Maria, maana mtoto wa Maria na mtoto wa Elizabeth ni babinamu mara moja, ni bakousin. Ile hayo ni bila discussion, haiombe hata expose njo vile. Tuko pamoja. Yohana alikuwa mkubwa wake na Yesu wa miezi 6 mudunia. Na Yohana maandiko inamtambulisha kama alivyotabiri Isaya, yeye ndiye sauti ya mtu aliaye nyikani. Yohana Mbatizaji alikuja ili aandae ujio wa Yesu na kumwandalia njia.
Na Yohana alikubaliwa sana kuwa nabii mkubwa katikati ya wanabii, hasa kwa wakati wake. Sababu gani? Sababu kundi tatu ya wanadini waliokuwa na tawala ile wakati, wawe Masadukayo, wawe Wafarisayo, iwe wale Basanhedrin, wote baliitika Yohana Mbatizaji. Na hakuna nabii alitikisa ile wakati kama Yohana Mbatizaji. Ni ndugu yake na Yesu. Kisha anatoka nabii mkubwa. Na tena walikubali Yohana kuwa nabii juu ya nini? Juu yeye alitoka direct kwa Lawi. Baba yake Zakaria alikuwa kuhani. Mama yake Elizabeth alikuwa wa ukoo wa Walawi. Na hawa ndio walipewa ukuhani. Yesu yeye alikuwa na dute na ukuhani yake juu baba yake ni Yusufu, na Yusufu anatoka kwa Daudi, Daudi anatoka kwa Yuda. Yuda aliandaliwa ufalme, lakini hakuandaliwa ukuhani. Mtu mwanipi amen. Sasa Yesu Ufunuo 5 inasema ametuita kuwa ufalme na manabii, na makuhani. Wafalme na makuhani. Ametosha wapi mamlaka ya kutufanya makuhani na haiko kuhani? Nini limfanya kuhani? Kama ukiona maandiko ni kweli Yesu anatoka kwa Daudi, kwa Yuda, anaruhusiwa kuwa mfalme. Lakini juu aitiwe kuwa kuhani, Maria mama yake alitoka kwa Lawi. Hasa sababu ile wakati wanawake hawastahili kuwa makuhani, meiko na damu ya kikuhani. Saa yenye anazala Yesu, juu Yesu haiko mtoto wa Yusufu. Yesu ni mtoto wa Maria yeye peke, bila kuchangia na Yusufu. Yesu njo ile uzao ya mwanamke yenye litabiriwa toka mwanzo, ambaye Mungu anaambia nyoka, nimeweka uadui kati ya wewe na uzao wako na uzao wa mwanamke. Huu uzao utakuponda kichwa na wewe utauma kisigino. Bakishaponda nyoka kichwa, italuma kisigino hayo. Mungu akusema italuma uzao yako kisigino kisha nayo inakuponda kichwa. Alisema ayo njo itaponda kichwa, kisha kichwa yelipondewa njo nyoka na analuma kisigino. Ambia jirani, adui alishakufa zamani. Nani mwalishaona kwenye nyoke na kufa? Nyoke kishakufa, uishaponda kichwa, ukimwangia petrol au itie moto, inaanza katutikisika. Inaogopesha lakini haiwezi luma tena. Shetani balimuponda kichwa toka Golgotha, ishabakia tu ni nyoka ya kutikisika lakini haiwezi kufanya mbaya. Oh la la, bali iachia mkia. Na mimi napenda Yesu anasema mkiniamini, sasa nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka. Nyoka na nini? Nguvu ya nyoka ni kukichwa, lakini nguvu ya inge ni mkia. Sasa Mungu anasema, Yesu anatuambia tutapewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge, manake na kichwa tutatawala na mkia tuna maîtriser. Manake hakuna uchawi utakuwa na impact kwa maisha yako juu Yesu amekupatia ile mamlaka. Ambia jirani, bulozi sikushitule. Ni mtikisiko tu ya nyoka. Sa krize na kia jua tu ni nyoka nje iko natikisika, lakini haitakuua ile krize, sababu tayari ushindi tuliipata Golgotha. Sasa Yohana amekomaa, akaanzia huduma jangwani. Ule jamaa alikuwa wa hatari. Yohana bila mikrofoni alikuwa anahubiri mpaka wenye wiko muvile wanamsikia. Bila mikrofoni, juu ni sauti ya mtu ifanyayo nini? Ya kulalamika. Tengenezeni njia ya Bwana, wakule. Banasikia soma nasema hatuyaona vya hivi. Banaenda. Hauna besoin ya kuenda fasi ya heshima juu ukue wa heshima. Haiko fasi ndio inaheshimishaka mtu. Lakini ni mtu ndio anaheshimishaka fasi. Oh, haunielewi. Nyumba haiwezi kuheshimisha wewe ndio unaheshimishaka nyumba.
Nguo haiwezi kuheshimisha wewe, ndio unaheshimishaka nguo. Sai president kiingia humu na culotte, inaitiwa culotte présidentielle. Sijui kama mnanielewa. Valeur ya fasi ni mwenye iko pale. Acha vile vya kusema iPhone niende fasi njoo nikuwe wa valeur. Nakwambia unaweza enda fasi na unabakia malheureux. Lakini kama uko wa valeur, unaambukiza valeur kwenye uko, na ile njoo yenye Mungu wa Holy Spirit Fire Church afanye juu ya maisha ya mtu mmoja hapa. Tikisa mwenzako mwambie uko wa valeur sana. Ndio maana hata watu wanakuacha gisi uko wa valeur, utaheshimisha fasi yote kwenye utapita, heshima itakuwa pale. Watu walikuwa naacha mafasi za mzuri muvili, banafuata Yohana mu desert. Mpaka siku moja Yesu anawaambia hivi. Yesu ni wa ajabu. Iko nafundisha anasema, mulienda fanya nini mjangwa? Mulienda fuata nini mjangwa? Si Yohana njoo mulienda fuata. Eske mulienda ona mtu mwanavala vitu ya hatari? Manake valeur ya mtu haiko vyenye anavala, lakini ni kienye kiko muyeye. Valeur yako haiko ya nje, valeur yako ni kiandani. Na Biblia nasema aliye ndani yetu ni mkuu zaidi ya yule aliye katika dunia. Gisi uko na Yesu uko valeur. Ambia jirani uko wa valeur sana. Kusikuwa mtu mwenye atakushusha. Yesu iko ndani yako. Tena sikia vile maandiko nasema, mbingu na dunia Mungu aenee ndani. Ase mbingu na dunia haviwezi kumshika Mungu. Lakini ule Mungu, Yesu siku moja anasema, kama mtu akiniamini atashika amri. Ase mimi na Baba tutakaa ndani yake. Mzee, mbingu vile tunaziona yulu hivi, Mungu haenee ndani na dunia. Lakini ule Mungu mwenye mbingu ya tunaona hivi haenee, anaenea ndani yetu si. Maana wakati huko asema hii dunia ni ya mrefu kubwa na mbingu, mbingu na dunia sasa hivi naona inasema huu ni mkubwa kusie, juu tulishashindwa eneza Mungu. Lakini Mungu anaenea ndani yake. Kama Mungu anaenea ndani yako, utajiri gani itashindwa enea ndani yako? Vitu gani ya maana itashindwa enea ndani yako? Hakuna bulozi ya jamaa itabana maisha yako. Yesu iko ndani yako. Ambia jirani, Yesu iko muweye. Ndio maana mwana kuacha achana naye. Akienda hamalize valeur yako. Mwanatoka mu Holy Spirit jo aende fanya vyake, hamalize valeur ya Holy Spirit. Aende. Mzee, kuko wengine wanatuachaka inatuluma, kumbe filme yao au role yao mfilme ya maisha yetu imeisha. Nilisema zamani butamu ya série haishaki hata acteur mwe tulipenda na kufa. Kuko acteur mwanavumisha filme sana kufa si wote hii. Lakini sasa série inaendelea, inakuwa tu tena butamu juu kuko mwingine acteur mwenye atakuya na butamu ya filme inaendelea. Kuna watu watakuacha, Mungu ataleta wengine. Siku wanachungaka tu holi ipate haya. Hapa hata bakandike haye. Hapa hakutakuwa haya. Ni utukufu ya Mungu itaonekana hapa. Baende bakuenda baende, lakini Mungu iko hapa. Iko hapa Mungu mzima. Sijui kama tuko pamoja. Sasa Yohana batu wanaanza mfuata. Yohana kakuwa populaire. Mpaka siku moja iko na ubiri. Batu yote banamusikiliza yeye. Haya ya. Chakula ya Yohana haikukuwa ya Musa. Yohana ni mkula senene na mkula asali. Chakula ya Yohana siku yote senene na asali. Or hauwezi kula asali kama ujue pambana na nyuki. Na senene hazikuyake siku yote. Senene zinakuyaka limoya wakati mwisho ya mwaka kule.
Me Yohana vyenye vinakuwaka rare njo vyenye Mungu alimupatia. Niko nataka ambia mtu mmoja, vyenye wengine banatafutaka banakosa, Mungu wa holi atavileta kwako, atavileta ku maisha yako. Sijua kama tuko pamoja. Tuko pamoja. Nipe amina tatu niongee sasa. Mungu akitaka kuheshimisha ataima watu yote kitu anakikupatia we. Tena kitu kenye ataima watu ni kenye wanatamaniaka, kisha wenjo anakipatia porque watu yote baanze kuona wewe. Niko naona mtu mwenye na kivale yote tatafuta, Afrika yote tatafuta, dunia yote tatafuta, juu Bwana anaweka ndani yako kitu cha maana. Yohana Mbatizaji nampenda sana. Basi maana ya Yohana ni neema. Yohana neema. Maana ya Lazaro ni msaada. Mmoja ni neema, mwingine ni kusaidiwa. Mimi sitaki saidiwa, mimi nataka neema ya Mungu ikuwa mu maisha yangu. Utaangalia bien, Lazaro sali kufa ifale Yesu akiyemsaidia. Lakini Yohana yeye hakuhangaikia msaada ya Yesu. Juu yeye ni neema ya Yesu ndio itamfuata. Neema ya Mungu ndio itamtafuta. Leo tutabarikiwa sana. Hii ujumbe tutabarikiwa. Itakuwa baraka sana. Yohana anavuma vile akatoka mjangwa, akaleta watu mpaka ku Yordani, akaanza wabatiza. Sasa iko na wabatiza wanamwambia tutafanya juu tuingie ufalme wa mbingu. Anawaambia mzuri, aliye na nguo mbili apatie yule asiyekuwa na nguo moja. Kaanza waambia, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliwafunza kuikimbia hukumu ya Bwana? Akaongeza akasema hivi, shoka imewekwa kwa shina ya mti. Mti wote usiozaa matunda utakatwa na utatupwa motoni. Wakati iko nasema vile juu yeye ndio anavuma, akasentir presence ya ndugu yake, ya cousin yake Yesu. Me Yesu hakuna mwenye anamjua. Akasema munisikie bien, si bahubiri tena, mimi naanza baambia kweli. Hapa katikati yenu kuko mtu mwenye hamjui, lakini mie mimi namjua, ni mkubwa kunizidia mie. Batu yote wanasema tunaitika Yohana. Kama nataka tuonesha mwenye atujue mimi ni mkubwa kumuzidia, ni waye huyu. Unaona kalite ya Yohana? Yohana ni aina ya mtu mwenye hata anavuma, neema ya mwingine haimsumbuaki. Hana haya ya kutapa neema ya mwingine. Ukionaka mtu anaogopaka kuvumisha mwingine, maana hana kitu ya maana. Ukiona mtu iko na complexe, manake hana kitu ya maana. Lakini mwenye iko na kitu ya Mungu hawezi ogopa neema ya mwingine. Juu Paulo anasema tunajua kwa sehemu na tunatabiri kwa usiku wake ntimi hata muhubiri ahubiri yaye. Kama na wewe uko muhubiri, itika tu anakushinda, lakini ujue mimi najua na mie yenye hajue. Njoo ya maana hili. Ronaldo ni wa mrefu, Messi ni wa mfupi, lakini wote ni ba meilleur joueur. Saba nakutanana, hakuna mwenye iko na complexe ya mwingine. Ronaldo anapiga B ya droite, Messi anasema kama wewe uko nguvu mu droite, mie niko nguvu mu, na anaingiza goli yake. Hapana kuwa na boga juu ya mwenye anasimama, itikaye, lakini usimuogope. Hata afanye vyaye. Nakwambia uko na kadogo kenye na wewe ukitumika, watu watasema huyu naye anajua, huyu naye iko na kitu ya Mungu. Ndio maana hapana kuwa intimide na neema yoyote ile.
Yohana hana boga, nasema mie minaitika malgré munaniitika, huyu jamani wa nguvu kunizidi. Basi kusema ni wa nguvu kumuzidia inamaanisha habatamuitika tena. Sijui kama mnanielewa. Ambia tu jirani, kuitika mwenzako haitaacha banakuacha. Batakuitika tu na we. Mpaka Yohana kaenda mbala akasema, aseme akomale mie nishuke. Watu wanasema huyu jamani waye Yohana iko nasema. Apre akasema sistahili kufungua hata kamba ya kiato yake. Pale njoo vitu vikaribu, akasema mwe Yohana kwa sema hivi kwa sani wa ajabu. Ndio ni wa ajabu kweli. Kisha saka batu banachunga baoneshe haya. Njoo akasema tazameni mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi. Watu akasema si mtoto wa Maria na Yusufu huyu, si ule charpentier huyu, njoo mwenye Yohana ameimbia hivi. Ndio ni yeye. Kisha saona chose grave. Ni kitu ya nguvu. Yohana sana fanya vile, anasakrifie success yake. Tupate wapi watu wenye bataitika kwenye anavuma achomeke mwe hajulikane pale naye aone. Akasema bien, njoo huyu mwenye niliwaambia ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za Mungu. Naye njoo nani? Saba nabatiza Yesu, mbingu zikafunguka, Roho Mtakatifu akashuka mupigeon, akashuka juu ya Yesu, na sauti katoka juu mbinguni. Habakusema juu ya Yohana, bakasema juu ya Yesu, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa. A partir ya pale wote walikuwa bafanatike ya Yohana, bakaacha Yohana bakafuata Yesu. Sasa saba nafuata Yesu, muniambie, Yesu alipaswa reconnaître vraiment kama leo watu bananifuata ni juu Yohana alinisemea. Ona, mtu akikusemeaka usimsahau wake. Kuwa tu na roho ya shukurani kwa ule mtu. Me Yesu hata tunamuigaka akakuwa na roho mbaya kwa Yohana. Kui moya tusiige Yesu. Ni juu papa usinifefo hapa kwa mazabau. Anakuwaka na rezo. Akaenda mjango akaomba siku 40. Siku anarudia, ibi ya kwanza anaingia musinagogi anasoma. Akasoma Isaya 61. Roho wa Bwana ni juu yangu. Amenipaka ili nifanye hivi na hivi. Mubyenye alisema akasema hata kutangaza ufungulivu kwa wafungwa. Yohana akafanya kosa moya muhuduma yake. Pale abakie mjangwa akapenda nyama za nyumba ya mfalme. Sana afika kwa mfalme akaremarke ke kuko mwanamke moya alikuwa anapendana na ndugu yake na mfalme, alikuwa bibi ya ndugu ya mfalme. Sasa mfalme akakula ndugu yake bibi. Kisha yule mwanamke akakia lomba Yohana conseil. Yohana akamwambia mimi siwezi pakala zambi mafuta. Hauwezi olewa mu nyumba ya nyumba moja ya bandugu. Kama nini kafika bakasirikia Yohana bakamtia mprison. Bia kusumbua ni hivi. Yesu alisema atafungua wafungwa. Yohana mwenye alitapa Yesu vile, Yesu hakwenda mfungulishi. Haiko tu kwenda mfungulishi na kwenda mtembelea. Yesu hakwenda mtembelea. Anasikia Yesu yuko nazidisha mikate anakulisha watu na mkate hakubebea Yohana. Njoo Yohana mprison akasema vitu vinaharibika sana. Banafunzi mbili balikuwa naenda kwa Yohana kumfariji, bakaambia Yohana, Yesu iko nafanya vitu ya grave huko. Njoo Yohana kaduta akasema, eske ni yeye au haiko yeye? Njoo akaambia wale wa jamaa, mwende ambia Yesu, muniulizie haya. Juu kameme wema nilimfanyizia. Kama basi hawezi kia niona sa vile cousin wake. Juu niko ndugu yake direct. Omwe basi a reconnaître kama navuma leo ni juu mimi njo Mungu alitumikisha. Sasa mumuulize ni yeye au nichunge mwingine. Mnajua namaanisha nini? Maana mumuulize eske nifanyaka erere kumtambulisha. Yesu alikuwa amemaliza tumika na choka, alikuwa naikala. Banafunzi bakafika, watu banayalia Yesu, bakaambia Yohana, bakaambia Yesu, Yohana anatuma kwako ase eske ni weye au achunge mwingine? Yesu hakuwapatia jibu. Akasimama akasema, vipofu muko, setuko baba, mupokee macho. Viziwi muko, tuko, musikie. Vilema muko, tuko, mutembee. Na bafu akabafufula. Bamaskini bakatajirishwa. Kisha akawaambia, Biblia inasema na akahubiri injili kwa nguvu. Kisha akaambia wale wa jamaa, mnaona vile mimi nafanya, njoo vile mwende ambia Yohana. Unasikia jibu ya madharau. Japo balipasha Yesu tu alipasha waambia mwambie ni mie au haiko mi. Me anafanya kazi kisha anambia vyote vya mumeona, njoo mwende elezea Yohana, mumwambie viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Kisha kaongeza na ya mbaya, wafungwa wanafunguliwa. Maana hata Yesu muhangaikie, bafungwa huku biko nahangaikiwa huku. Kisha Yesu akaongeza terme ya mubase, na mumwambie heri mtu yule mie siko kikwazo kwake. Yesu ulishatukwaza Yohana, acha jifunika kujipakala mafuta, unamkwaza. Haki tuige Yesu kubyote, sofe kubiwili, kupigana mkanisa. Juu Yesu alipigana mkanisa. Tusimuige mkupigana mkanisa na tusimuige muile vya roho mubaya ya kushindwa reconnaître wema yenye mtu alimtendea. Ni juu mwisho ya hii mahubiri Yesu atakuwa tu na raison, hakose raison. Munaona mnacheka, Yohana ni genre, ni aina ya mtu mwenye alijitoa sana kwa Mungu. Alitumikia Mungu sana. Alifanya vyote juu utukufu ya Mungu ionekane. Lakini Mungu anafaa sambla ya kumkumbuka. Hapa uko ba mingi benye baisha fa miaka mingi banaomba Mungu. Cha kumi unatoa, mafungo, vyote vya maana juu ya Mungu unafanya. Lakini depuis dossier yako inakuwa kanisa vile Mungu haihangaiki yake hata. Kuko banaanza jiuliza nifanyaka kosa kuingia mu vya Mungu au Yohana naye alijiuliza kavi. Metwende kwa Lazaro, sema na mimi Lazaro. Lazaro yeye mzee. Tangu mimi nasoma Biblia hakuna kiamana ke Lazaro alifanyizia Yesu isipokuwa tu kukula bugali kwabo Lazaro. Hamjue ile. Muniambie Lazaro mshamo niko na ubiri mu Biblia. Mshasikia hata nasema tunaenda tembelea wagonjwa tuwaombee. Yesu, burafiki ya Yesu na Lazaro ilianzia wapi? Yesu anafika Betania iko na ubiri. Kulikuwa badada bawili bakapenda Yesu sana. Mubale badada bawili mulikuwa kahaba mmoja jina yake Maria wa Betania. Juko tofauti kati ya Maria wa Magdala na Maria wa Betania. Tuko pamoja? Huyu Maria wa Betania alikuwa kahaba mkubwa sana. Sasa Marta anafuata Yesu iko na uwiri. Marta akakuwa marke na huduma ya Yesu. Kamwambia Yesu, mimi nakuinvite kunyumba nikupigie chakula. Yesu yeye pekee siku moja alisemaka se mbweha wana mahali pa kulaza kichwa. Lakini mie mwana wa Adamu sina kwa kutia kichwa. Mwenye hana kwa nalalaka anapata wapi kwa kukulia? Sasa anapata wa kumuinvite aende kula, ataikatala kweli? Yesu akaenda, Marta akaanza mpigia chakula. Saba naikala na Maria mu salon. Yesu akaona kama siongee hapa Chakula haitaivya mbio. Njoo Yesu akaanza ongea ongea, anapiga Maria mistari, anamuhubiri. Maria kaikala karegea, akaikala kumigulu ya Yesu. Marta anachomoka mafiga mafigisha msumbua kule, anakutana Maria naikala kumigulu ya Yesu. Marta kawaza zambi, akasema dadangu anakuwa kahaba, asikia angusha jene wa watu. Njoo akasema Maria, ayo unaweza ikala kumigulu ya Bwana, kuya huku kumafiga. Yesu akakata kauli ya Maria, ya Marta, nyamanza Marta, wewe endelesha kazi yako. Maria amechagua sehemu nzuri. Mnajua ni nini? Mkienda naye kule ndachokea msalomi, nenda na chakula haiyaivya, sina kwenda kulia. Ile ni minjo mimi naiongeza, minjo mimi naisema. Amen. Na njoo burafiki kakuia pale mzee. Kila siku Yesu kwabo Maria, Yesu kwabo Marta. Sasa Yesu akaona kama bakiniona ninazoeana wanamke sana, bataniwazia vya mubaya gisi bananiambia vyote vya mubaya juu yangu. Njo bale badada walikuwa na kaka yao njo Lazaro. Njo Yesu akajifanya rafiki yake na Lazaro. Na ukisoma Biblia mzuri mzee, Lazaro hakukuwa anapenda Yesu. Yesu njo alikuwa anapenda Lazaro. La preuve en est que sa Lazaro anagonjwa, badada yake wakaandika barua, bakatumia Yesu barua, wanasema Yesu, rafiki yako mwenye unapendaka, hapana mwenye anakupendaka, mwenye unapendaka Lazaro anagonjwa. Maana Lazaro hapendi Yesu, Yesu ndio anapenda Lazaro. Yohana yeye alipenda Yesu na akavumisha Yesu, me Yesu anambude. Tukirudia kule kwa Yohana, saa yenye wanaletea Lazaro Yohana habari, sasa Yesu tumefika kule, anafufua, anafaa vya mingi, kisha anasema vyenye amefanya njoo tukuletee, njoo jibu. Vipofu wanaona, bafungwa biko nafunguliwa. Pale pale wanasema kama bafungwa biko wafunguliwa, mbona mimi hakeni fungula na niko prisonnier? Kisha anasema seheri mtu asiyekuwa anakwazikia Yesu. Maana usikuwe nakwazikia Yesu. Yohana bikamuluma. Msiku kidogo dada moya, ilikuwa anniversaire ya mfalme. Dada moya akacheza na analeo, akavula mavazi, akapiga dance. Sana piga dance aka-attire curiosité ya watu yote mfete. Mfalme akalapa akasema, Yesu unanifurahishia watu beni invite. Chochote utaniomba na akalapa ndakupatia. Ka ikiwerewere kale ka Herodias pali kalombe vya maana, kakenda lomba mama yake shauri. Ase mama, haujue mfalme anasema nilombe vya mimi nataka, nipe shauri. Njoo mama yake akamwambia, mtoto wangu, adui wa bunyumba yetu ni Yohana mwenye yuko mprison. Usilombe ufalme, kenye ulombe kichwa yake tu ingie kusahani. Sa mfalme anasikia bikamletea huzuni, lakini hakukuwa gisi akatale jua lilapo. Sema mulete kisu. Bakakata kichwa ya Yohana. Ile saa kichwa ya Yohana iko nataka tiwa, anasema make mimi nakufa na Yesu kuna fungula ba prisonnier vraiment. Mimi na dae. Ana bakachinja Yohana. Kichwa kaingia kusinia. Bakaileta ule mwanamke, sijui kama alienda ifanyisha nini. Yesu akasikia kama wamekata kichwa ya Yohana. Kimya na kulia. Hakulia na kwenda kufariji Zakaria na mama yake Elizabeth. Hakuenda. Watu wakajiuliza, huyu Yesu vraiment. Muniambie Yohana alikufaka na roho ya kwa Yesu. Anapoteza kichwa yake na alipoteza success juu ya Yesu. Sasa kia kulumiza niki, kila mwenye alikuwa anakufa mbele ya Yesu kupanda Golgotha, akikufa roho yake ilikuwa naenda fungiwa Hades. Ilikuwa naenda fungiwa fasi wanaita mkiebrania Sheol, kwa makao ya wafu.
Shetani alikuwa na kawaida na zoezi, kila mwenye anakufa anamfunga kuzimu. Bagoliati wote walikuwa kule. Kisha muniambie Yohana anakufa, kichwa iko kusinia, lakini roho yake inaingia mprison kwa shetani. Mungekuwa pale mkirogi si mimi nilikuwaka bia nilionaka na bia nisikiaka. Batu wote banaanza ambia Yohana, umegda yetu ule jamaa unamvumisha anaitika ukufe. Nabaambia ule wana vraiment simuelewe. Après vyote nimfanyizia, mimi nakufa. Na kukia nitembelea ku prison. Huku ngambo Lazaro anagonjwa. Yesu anaenda ubiri Yudea. Banatumia Yesu barua kama Lazaro anagonjwa. Yesu anapata barua. Akaambia wanafunzi Lazaro anagonjwa lakini tutamponesha. Après siku kidogo no, Lazaro amekufa, tutaenda mfufula. Bo, unaenda kukilio ya Lazaro mwenye hayakuvumishaka jutu ya bugali ya mwao. Sema na mie Mungu anafufua. Kisha siku ine Lazaro ameoza. Nifungule parenthèse. Mbele Lazaro aoze akufe. Yohana alishakufa. Ule mtoto binti wa Yairo akakufa. Kangali ka jeune fille miaka 12 kanajikutana prison mwana Yohana Mbatizaji. Yohana anasema we mtoto nakia fani, ukasema nimekufa. Ye hayaonana na Yesu haina shida. Me kule kuzimu kwenye biko wanasikia talita kumi make fie lamuka. Fie anatoka na acha wa Yohana kule. Siku nyingine wanakutana jeune mwa hivi fils mwana wa pekee wa ule mjane naye iko kule. Wanasikia naye wanasema kijana amka. Naye anatoka na baacha kule. Njoo watu wanaanza, Yohana kwenye iko anaanza jiuliza, mie hanikumbukake? Yohana akajipatia raison, nijua kukia ukilio yangu kuonana na maiti yangu, njoo maana hakunilamshaka. Sasa Lazaro anakufa. Sasa Lazaro anakufa. Naye anakutana na Yohana mprison. Maongezi ya Yohana na Lazaro bandugu. Yohana anaambia Lazaro, Petro unakia fani nini huko? Se, nimedae. Unakufa na nini? Magonjwa. Yesu hakukia kutembelea. Lazaro ase, acha ule Yesu. Bugali zapata alikula kwetu. Lakini kukuya hata niombea nipone inamshinda. Bakafa siku ine biko naongea tu Yesu. Siku ya ine Yesu anafika kukaburi. Anafika kwa Lazaro. Martha anaambia Yesu, ungekuwa hapa hangekufa. Yesu anamwambia atafufuka. Martha anamwambia mimi najua atafufukaka siku ya mwisho. Yesu akamwambia ukiamini utaona utukufu wa Bwana. Martha kaachana na Yesu, akaambia Maria, Yesu yule anakuya. Mara moja Maria katoka mkilio, akafuata Yesu akamwambia vile vile vyenye Martha alimwambia. Yesu akaambia Maria, mulimuzika wapi? Bakapeleka Yesu kukaburi. Ayayaya. Saba namfikisha kukaburi, batu ya babi yote walikuwa na yala pale. Aseju bacheke Yesu. Bikwa jiuliza mtu alikula bugali kwabo huyu. Apres siku ine mtu alishaoza njoo anakuya. Yesu Biblia inasema kasema mutoshe lijiwe. Mbele nifike mbali na mimi niko nauliza balizika maisha yako wapi? Balizikaka dossier yako wapi? Balizikaka kazi yako wapi? Uchumi yako balizikaka wapi? Vile vile Yesu alisema ondoweni jiwe na tosha jiwe yote baliweka juu ya maisha yako. Narudilia, lijiwe yenye balitia ku maisha yako, juu usiendele yake, juu usipanukake, juu usionake muujiza. Magharibi ya leo ile lijiwe iko naondolewa kwa jina la Yesu. Aseme saba na tatosha lijiwe, Marta akakimbilia Yesu akamwambia, basi itoshe Bwana juu alishaanza nuka. Amunielewe. Marta ni wabo Lazaro. Alipendaka bafufule Lazaro mena hayaoza. Mejua alishaoza, anasema basi toshe lijua alishaanza nuka. Hatutaki tusikie harufu yake. Kuko watu hapa harufu ni picha ya ushuhuda. Kuko watu hapa ushuhuda yao ilishachafuka zamani. Mungu anataka kutendea, baitike bakatale, batakuona. Sikia basi, alishaanza. Me Yesu akasema ondoeni. Manake mapua ya watu yote sasa walisikia wanatosha alijua walifanya nini? Kila mtu anafunga nao akitambala na mshwari. Wakati watu wote watakuchoka, njoo Yesu atashughulikia maisha yako. Njoo atasimamaka juu aoneshe utukufu yake mu maisha yako. Biblia inasema Yesu akalia machozi. Bien, Yesu anatosha machozi. Watu wanajiuliza, hakukuwa kukilio. Balisha maliza matanga. Njoo yeye anakia lia, mchimbi Yesu huyu. Bila ni vya kudunia mekuzimu. Biko na kritike Yesu mubaya sana. Kudunia biko sema vile. Mara moya Yesu akaona watu, akashukuru Mungu. Sema Baba, nakushukuru sababu unanisikia. Na nilifanya mambo haya ili hawa wote wanaonizunguka. Ya. Akalalamika mara moja, Lazaro toka. Narudilia, Lazaro toka. Niko nasema na kazi yako, kazi yako itoke. Voyage yako itoke. Ushuhuda yako itoke. Maendeleo yako itoke. Mafanikio yako itoke. Relation zako za maana zitoke leo kwa jina la Yesu. Nisikie. Sana sema toka. Yesu hakuita jina ingine, aliita tu ya Lazaro. Kudunia watu wanaona ni foli. Sauti ya Yesu ikapita mkaburi, ikatoka mulimwengu ya mwili, ikaingia mulimwengu ya roho. Ile sauti kienda tafuta Lazaro kwenye iko mu prison. Sena mtafuta Lazaro na Yohana Mbatizaji biko naongea. Yesu anatuacha vraiment. Lazaro kule anasikia Lazaro toka. Lazaro akaambia Yohana, sauti ya nani? Yohana akasema sauti ya Yesu hili. Lazaro akaambia Yohana, mimi bananiita bakia huko. Lazaro akatoka. Akatoka, Biblia nasema na yule mufu akatoka, mikono na miguu imefungwa, uso inafunikwa kwa sanda. Alikuwa manaki iko na ruka ruka. Sema na mie kuruka. Sema kuruka. Oh, saa Yesu anakufufula, mwenye iko na ruka make kama shimo iko anafanya nini? Wasente, unifanyie gisi unafanyizia mzee. Ah. Niliwazo utakuwa connecté. Lazaro anatoka, shimo kama iko juu anafungiwa maki iko hivi. Anakutana mauti anafanya nini? Anakutana laana anafanya nini? Anakutana blocage anafanya nini? Anakutana mipaka anafanya nini? Leo Bwana atarukisha maisha yako, itaruka, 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 itaruka kwa jina. Ona kwenye uko fanya movement, kwenye uko simama uruke, ruka laana, ruka magonjwa, ruka mikosi, ruka upepo, ruka kushindwa. Kila kitu kibaya kupitia maisha yako, Jehova akurukishe leo. Anatoka iko na ruka. Nina habari njema ya kukuambia. Beba alikuwa nasimama. Niongee nisiongee? Papa wenjo mrefu kumie kuya papa. Juu mimi naona uko mrefu kunizidi. Ah, si mnaona ni mrefu kumie? Kwa mfano mimi ndio bwana Lazaro. Yeye ni mzima. Mimi natoka naona nikitembea atanishinda urefu. Kumbe nikienda niko nafanya nini? Papa usiruke, usinipatishe haya tena.
Mimi nakia niko nafaa eh? Sasa mimi naruka, hamuone kama mimi namshinda burefu. Beba alikutangulia utabashinda burefu kwa jina la Yesu. Oh! Beba alikutangulia mushuhuda utabashinda ushuhuda. Ambia jirani itafanyika leo. Ikala kidogo. Lazaro akatoka. Lazaro akatoka. Naona mtu mwana toka kwenye balimuzikaka. Naona mtu mmoja dosie yake natoka kwa balifungiaka. Kuko watu balitilia sheria hapa, asa utakufia na kivale. Natosha jina yako mwa kukufia na kivale, hautakufa, utaishi na utashuhudia matendo makubwa ya Bwana. Bange kuonea kama Yesu hangekuya, lakini juu Yesu amekuya na iko hapa Holy Spirit, mpaka na wewe utoke kwenye ulizikiwa, mpaka na wewe utoke kwa walifungia maisha yako. Popote ulifungiwa, Jehova na kufungua leo. Nasikia uwepo ya Mungu tayari iko. Niko naishiwa juu mahubiri haiyafika mwisho, lakini nasikia hewa ya mbingu iko hapa na Mungu ananikamilishia kama kuna watu wanafufuliwa hapa leo, kuna neema zinafufuka leo, kuna huduma zinafufuka leo. Sasa Lazaro anatoka, me Yohana alibakia yeye kule. Njoo kuhabiaishia pale. Lazaro anatoka naambia Yohana, bakia mimi wananiita. Maana swali kubwa ya Yohana ilikuwa na mimi si anajua jina yangu. Maana gisi ameita Lazaro, acha na mie nimchunge, Samu ataniita. Yohana alichunga. Yesu akafanya semblant, hakuita Yohana. Lazaro Yohana 12 anaikala kumeza na Bwana Yesu. Biko nakula kwa Simoni mkoma. Paka watu biko natoka mbali juu akiona kama ni kweli Yohana alifufuka. Kuna watu watasikia habari za ushuhuda wako kutoka mbali. Mungu wa holi atatendea watu moja hapa miujiza. Kwa Lazaro ni raha, lakini kwa Yohana ni huzuni. Yohana kwa jiuliza, kuko zambi nifanyiziaka Yesu, kuko kosa nimfanyiziaka juu mpaka huku kuzimu aite Lazaro mia niache. Angalia, kuko mtu mwanakiaka mkanisa hayaokoka bien, me Mungu anabadilisha maisha yake. We mwenye ulishakawia, maisha inakauka tu pale pale. Njoo najiuliza, Mungu ananisikiaka au hanisikiaki? Alitosha mamimba mingi mubufie yake, mesana olewa mtoto anakuya. Wewe ulijichunga, so naingia mu nyumba hakuna mtoto. Mungu wa wakati wa mwisho, Mungu mwanakumbukaka benye balisabuliwa, asikie maombi yangu juu ya hii madhabahu, na wewe ikuwe wakati yako kukutendea kwa jina la Yesu. Sasa habari niko nayo njoo hii ya kushoke. Wazee, Lazaro alifufuka, lakini akafufuka na ile ile mwili yake ya zamani. Mzee, ile ile mwili yake ya zamani. Akikutana na kibambazi hatapita na kwama. Juu ni mwili ya zamani. Chose grave, Yesu akakufa kumsalaba. Lazaro akabakia mzima. Maana mpaka tena Lazaro alikia kufa na Yesu akuwe tena kudunia. Sijui kama mnanielewa. Tunaona kama Yesu aliacha Yohana akafufula Lazaro. Me Lazaro akakuwa na deni ya kukufa tena. Mpaka saa hii Lazaro anachunga parapanda ndio atafufukaka. Me Yohana mwenye Yesu alisahau. Yohana mwenye Yesu alisahau.
Yesu anaeneza miaka 33. Yuda akamsaliti. Naomba Yuda wa Yesu wako amsaliti mbio. Yuda akamsaliti, akamuuzisha Yesu. Bakapandisha Yesu Golgotha. Yesu akapanda kumsalaba na 9h. Saa ilienea 12h, giza ikaingia. A partir ya 12h Yesu akaanza sema maneno. Akasema maneno saba. Neno ya kwanza akasema, Baba uwasamehe kwani hawajui walitenda. Ya pili akasema, leo leo utakuwa na mie paradiso. Ya tatu akasema, mwana tazama mama yako, na wewe mama tazama mwana wako. Ya nne akasema, nina kiu. Neno ya tano akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Neno ya sita akasema, yote imekwisha. Neno ya saba akasema, Baba mikononi mwako naiweka. Kisha Biblia inasema akapumua na akakata roho. Sasa alipumua na amepiga ile kri. Pale kwa walitusomea Mathayo 27. Bitu ine kafanyika. Tremblement de terre. Ya pili, pazia la hekalu kuanzia juu mpaka chini kapasuka vipande mbili. Ya tatu, miamba zikapasuka. Ya nne, makaburi zikafunguka na mili ya wa Yohana iko amo haiko amo? Manake sikia, manake Yesu alifaa sambla ya kufufula Yohana juu asikufe mara pili. Alimkawisha juu amupatie ufufuko ya utukufu. Wakati Lazaro alifufuka na ile ile mwili ya zamani, Yohana Yesu anafufuka atona tia kibambazi mbele yake, anapenya, anavuka ngambo ingine. Niko nataka ambia mtu moya, Mungu alikukawisha juu hata kupatia ufufuko ya Lazaro. Sitaki ufufuko ya Lazaro mu maisha yako. Mimi nataka ufufuko ya Yohana Mbatizaji kwa maisha yako. Wazee, Lazaro ni mtu mwenye Mungu anabariki juu kesho tena akuwe maskini. Lakini Yohana ni mtu mwenye Mungu anaacha ateseke juu siku atamubariki asitesekake tena. Niko naongea na wale wamekawia bila ndoa. Mungu tunayemtumikia atakupatia ndoa na hakuna mtu atachezea ndoa yako. Biblia nasema saba alifufuka mbele baende paradiso, balitokea mji mtakatifu. Maana balitokea Yerusalemu. Mimi nadhani Yohana alienda tembelea Lazaro. Anamchomokea. Pa! Anambia Lazaro jambo. Lazaro nafaa hivi. Mimi naona mzuri hao. Haiko Yohana Mbatizaji huyu. Si nilimwacha kuzimu. Uliniacha juu Yesu alikuwa hayapanda Golgotha. Lakini juu alishakuwa Golgotha, ndatoka. Lazaro akapenda aguse Yohana. Sana tamugusa mkono ya Lazaro ikavuka. Yesu hawezi mugusa. Hauna droit ya kumugusa juu haiko tena mwenzako. Sikia vyenye Yesu anasema, wote walionitangulia ni wezi na wa. Maana kama Lazaro alitangulia Yohana mufufuko ni mwizi wa ufufuko. Ufufuko ya kweli iko reserve juu. Ambia jirani kawia, lakini siku Mungu atakubariki hautateseka tena. Tulikawia bila kuona mkono ya Mungu. Jioni ya leo tutaona mkono ya Bwana. Ninaomba Mungu akutendee sasa leo kwa jina la Yesu. Niingie mufunuo kidogo. Balikata kichwa ya nani? Niambie, balikata kichwa ya nani? Salifufuka alikosa kichwa.
Maana shetani anakunyang'anya kitu. Shetani anakunyang'anya kitu, Mungu anakia kupatia kia kuzidia kile kile balikunyang'anya. Or kama Yohana amefufuliwa na Yesu, maana naye anakuwa mwanamemba wa mwili wa Kristo. Biblia inasema kanisa ni mwili na Yesu njo kichwa ya nini? Hata mubebe kichwa ya Yohana, gisi angali na Yesu, maana angali na kichwa. Bali kubeba mali lakini habayabeba source mwenye ni Yesu. Manake ungali na vya maana vyenye Mungu atafanya na wewe. Sijue kama niko naongea na mtu hapa. Au niulize vitu vinaharibika? Biko bien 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 kabisa. Kama biko bien, leta yowe kwa Yesu mpaka na kivale, ijue kuna watu Bwana anatendea mema. Sasa salimia jirani, mwambie jambo Yohana Mbatizaji. Mwambie bilikawia lakini leo vinatimilika sasa. Njoo maana mimi nakuima baraka ya Lazaro. Sitaki upate juu uteseke. Ona, ukienda Bulaya ya Lazaro, maana utafika Bulaya wanakurudisha Afrika. Me mwenye ataenda Bulaya ya Yohana Mbatizaji anafika kule na anapata nationalite na anakuwa sponsor mkubwa wa watu hapo. Hamuyasikiaka mtu alienda wakamrudisha? We hautarudia. Utaenda na unatawala, unavuma kule. Leo mimi nakuya décréter, mimi nakuya ordonner ouverture ya madossier za watu zifunguke kwa jina la Yesu. Yoeli 2:25, neno la Mungu linasema nitawarudishia miaka nzige walikula. Kama walikula miaka yako hapa na kivale juu siende Bulaya, Jehova nakurudishia hayo leo, safari yako ifunguke kwa jina la Yesu.